Sasa nikitaka kueleza kwa njia ya kirahisi sana,
Naam.
mkulima akiwa na ng'ombe yake ya kawaida ya kienyeji ile tunaita Boran hapa Kenya, na haimpatii mazao ya kutosha, kwa mfano kwa maziwa, anaweza chukua ile ng'ombe ilitoka ng'ambo inaitwa Friesian, ile inatoa maziwa mingi. Anaweza kucross hizi ng'ombe mbili apate mtoto wake, mtoto wa hao ng'ombe mbili ambaye anaitwa Sanga, ana mazao ya maziwa zaidi ya Boran. Sasa hiyo ni kwa ile njia inaweza kufanywa kwa njia ya kawaida kwa hizo ng'ombe, lakini kuna wakati ile mazuri inatoka kwa another organism ile haiwezi ka cross pamoja. Kwa mfano, tuko na mahindi hapa Kenya inasumbuliwa sana na kukula na wadudu mpaka inaisha, mkulima anabaki pweke. Sasa tukaangalia kwa njia ya zamani watu walikuwa wakifanya nini? Walikuwa wakichukua bacterium ile inaishi kwa soil inaitwa Bacillus thuringiensis, ukiweka kwa maji na uchanganye vizuri na uspray, inaua wadudu wale wanasumbua mahindi. Sasa tukasema kwa sababu hii inatumika kwa kutengeneza kitu ya kuspray kwa mahindi, kwa nini tusiweze kutumia njia ya kisasa kutoa tu ile kitu inafanya itumike kama spray tuweke kwa mahindi? Hiyo ndio tunafanya, tunajaribu kurahisisha hiyo mambo, tunajaribu kuhakikisha kwamba spraying ama kupiga dawa imepunguka, kwa sababu dawa ni pesa, tena dawa inaharibu environment, mazingira yetu. So tunachukua ile gene peke yake ile inafanya itumike kama spray, tunaweka kwa mahindi kwa njia ambayo inaangalia sana sana afya. Wakati tunafanya hayo yote, kuna magao kiwango cha serikali ama departments za serikali inaangalia tunafanya nini, kuanzia kwa laboratory wakati tunafanya hayo yote mpaka wakati tunafanya trial kwa field, kwa shamba, mpaka wakati inaenda kwa supermarket kuuzwa ama kwa trade. Inaangaliwa moja kwa moja na Ministry of Health, inaangaliwa na taasisi inaitwa National Biosafety Authority ambayo iliundwa na serikali kuangalia na kuhakikisha afya yetu wakati watu wanafanya mambo kama hayo. Kwa hivyo ukisikia kuna kitu imepewa idhini kuuzwa Kenya ama kutengenezwa kwa shamba, wameangalia mambo ya afya yote, imeangaliwa na Ministry of Health, imeangaliwa na National Biosafety Authority, imeangaliwa na NEMA, imeangaliwa na hao wote ambao wanahusika na afya. Kwa hivyo hakuna kitu tunafanya ile inaweza dhuru mtu kwa njia yoyote. Ni mambo imeangaliwa kwa miaka mingi, na kama profesa amesema, hii si kitu imetoka ng'ambo, ni kitu tunafanya hapa. Kama hiyo mahindi tunasema tumetengeneza hapa na iko safe kama hizi zingine zote, lakini na mazao zaidi.